Sema bosi, ninaadhirika, mwenye nyumba kaja juu, anataka kodi. Ruge ukasema nikupe lisaa, utatuma hela. Baada ya lisaa bosi ukatuma 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Ni nani ataweza kuvaa kiatu changu? Hakuna, hakuna. Sema yeah. Oh. Bado, bado nao, bado, bado. Listen. Nilikuwa sijui kuimba, nilikuwa mtu wa ipa, mtu wa kuchana chana. Yeah. Siku nilikuwa kuja kufanya interview, bosi ukatokea ukanisikiliza. Yeah. Japokuwa kuna wengine walisema huyu anafanya mziki wa ipa, hawezi kuimba, hawezi kujiunga na THT, lakini bosi ulisema huyu mbona ana kitu ndani yake, anaweza kukaa ukampa maelekezo. Mpaka leo Amini nasimama na kuimba. Tanzania na nje ya Tanzania inamuamini Amini kwa kuimba. Bado, bado, yote ni nguvu zako. Yeah, Ruge, bado, na, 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 na. Sitakusahau. Kuna siku nilitoka asubuhi kwenda kwenye mihangaiko ya hapa na pale, mara nikapigiwa simu, mwanangu Wairi amekunywa mafuta ya taa, mafuta ya taa. Nikauliza yuko wapi? Eti yuko hospitali amewekewa oxygen. Kumbe haikumsaidia, ikabidi nimpeleke hospitali ya watoto, na mifukoni sina kitu, lakini bosi Ruge, nilipokupigia simu nikakwambia mtoto wazee hawezi kutibiwa bila pesa. Haukusita, haukujali familia yako, haukujali wazazi wako, haukujali watoto wako, ulitazama uhai wa mwanangu ukatuma pesa, ndipo akaanza kutibiwa mtoto akapata nafuu. Hata kuwema kwake kulikuwa vizuri, sitaweza kukusahau. Hakuna mtu kama Ruge mwenye upendo wa ajabu, anayebisha ajitokeze, bado na yeah.
Fanya mengi sana, kikubwa tunakuombea kwa Maulana akuondeshe adhabu ya kaburi.